Ya Mungu mwenyewe, uhalisia wa mduara wa Mungu Baba kuunga tayari unao. Tuliwahi kuwa na uhalisia wa mambo mazuri kuunga. Sasa leo tumeenda level ya uhalisia wa mduara wa Mungu Baba kuunga. Haujawahi kuunga, ulikuwa unaunga wa nyoka tu, kila kizazi, kila majira. Mduara uliokuwa unaunga ni wa nani? Ni wa nyoka. Nitachora pale utaona, lakini yatosha sasa hivi. Kwanza asubuhi ya leo, kila mmoja mshukuru Mungu kwamba mduara wa mambo mazuri kiuhalisia kabisa, mduara wa nafsi ya kwanza ndani yako umeunga. Wewe nataka ufurahi, mambo ni mazuri, hutateleza tena, hutadumbukia kwenye shimo tena, hutategeka tena, hutazuiliwa tena, useme imekuwa kuwa kabisa. Unataka uje na ile sadaka yako ya shukrani, Ukimwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu mitego basi, utelezi basi, mashimo basi, kuzuiliwa mambo mazuri basi. Kwa hiyo mwambie Mungu ninakushukuru kabisa kwa ajili ya kunifikisha hapo. Sasa baada ya hapo nitakuonyesha, nikusomee mistari michache inayoonyesha hali halisi ilivyokuwa ili unielewe ninamaanisha nini. Sawa eh? Unafahamu katika kitabu cha Matendo 13, Matendo 13 ule mstari wa 6. Angalia siri iliyoko hapo. Walipofika kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafu, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawakutana na Barnaba na Saulo waje kwake, akataka waje kwake Barnaba na Saulo, ambaye baadaye aliitwa mtume nani? Mtume Paulo, waje kwake. Akataka kulisikiliza neno la Mungu, lakini Elima yule mchawi, maana ndio jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Shika neno. Nataka kusema nini hapa? Kwamba huko nyuma hata kama ni giant namna gani, ukisoma hapa katika mstari wa kwanza mpaka wa 3, aliyekuwa amemtuma Paulo ni nani? Ngoja nikusomee. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeria, yani ni Mwafrika huyo, na Lukio Mkirene naye ni Mwafrika pia, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli mtume huyo. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, jitengeeni Barnaba na nani? Na Sauli kwa kazi ile niliyowatuma. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakawawekea mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Lakini bado walipofika hapo mbele, wakakutana na mchawi, nabii wa uongo, akawapiga nini? Ndio hali halisi ilivyokuwa. Na hawakujua, ila Paulo hapo mwanzo alikuwa hajabadilisha jina kuitwa Paulo, alikuwa bado anaitwa nani? Saulo. Wakapitia hapo. Nakumbuka huyu Bar-Yesu ubini wake ni nani? Jamani, ubini wake ni nani? Ndio jina lake la kwanza ni Bar, la pili Yesu. Lakini bado ni nabii wa uongo, halafu ni nani? Ni mchawi. Sasa ndo nini? Na nini? Lakini si rahisi kujua. Ilikuwa sio rahisi kujua. Ndicho nachotaka kusema kwamba hapa tulipofika utajua na hutategeka, hutateleza, hutaingia shimoni. Nikuulize, hivi Hawa ungemuuliza alivyoanguka, anajua? Hajui. Adam ungemuuliza alivyoanguka, anajua? Hajui. Hali halisi ilikuwa hivyo. Yaani ulikuwa hunywi pombe lakini tayari umefanyaje? Umeshateleza. Hujaenda kasino lakini umefanyaje? Umeshateleza. Umeelewa? Nataka unapotoa sadaka ya shukrani ujue Mungu ametupeleka mahali si pa kawaida. Yaani kitendo tu cha kuongea na mwenye kola, wewe ukifikiri ni mchungaji, kumbe tayari umefanyaje? Umeteleza. Ndio hali ilivyokuwa. Inawezekana hujaelewa maana yake. Leo nataka uelewe kwamba tumefika mahali pazuri. Kwa nataka tushukuru Mungu.
Ambayo nimekuwekea pale. Hapa nasisitiza kwa ajili wanaokwenda mjini, ili wakitoa sadaka ya shukrani wajue wametoa sadaka ya nini. Afu baadaye nitafafanua kidogo, lakini na wao waweze kujua kwamba Mungu ametupeleka pazuri kabisa ambapo utelezi hakuna tena, mashimo hakuna tena. Jamani, sawa? Haya, Daniel 2:44 anasema hivi: na katika siku za wafalme hao, yani wewe, Mungu atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Watu wengine zaidi ya uzao wa Mungu hawatafanyaje? Hawaachiwa enzi. Lakini mwanzoni unamwachia kirahisi bila hata wewe kujua. Mshale unakuingia bila wewe kujua. Kama makuhani wanavyopenda sadaka ya dhabihu. Unapokea sadaka ya dhabihu, lakini nyingine ni mshale. Tayari umefanyaje? Umeingia wapi? Nini tena? Nini tena? Haitokei tena, ushangilie. Mabinti wengi wameolewa, lakini kumbe nini? Shimo au kizuizi au mtego au utelezi. Haitokei tena. Nitafafanua baadaye kidogo na utaona, ila ya sasa yatosha kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante, maana sitelezi tena. Hebu fikiria unakutana na mtu ambaye jina lake la pili anaitwa Yesu, lakini kumbe nani? Alafu nabii wa uongo. Hebu fikiria ile maisha yalivyokuwa. Umewahi kutafakari? Kwa nataka kumshukuru Mungu, lakini lingine ni hili hapa. Lingine liko katika Daniel, Ezekiel. Iko katika Ezekiel 28:2 mpaka 4, ambalo labda tukishashukuru sasa ni waruhusu wanaokwenda mjini waende, kwa sababu mmeshajua kwamba Mungu ametutoa mahali pagumu kabisa. Sawa eh? Haya. Ezekiel 28 mstari ule wa pili anasema, mwanadamu, mwambie mtu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka nawe umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini hu mwanadamu wala si Mungu. Ujapokuwa umewekwa moyo wako kama moyo wa Mungu, tazama huna hekima kuliko Daniel. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Umesikia hali halisi ilivyokuwa? Kwa upande wa nyoka hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaweza kuwaficha. Ndio hali iliyokuwa. Sasa wao ndio walibaki bustani. Kwa hiyo sasa tumefika mahali ambapo mambo ni mazuri. Una furaha? Basi leta sadaka yako ukiwa na furaha kabisa ya kumshukuru Mungu kwamba hakuna nini, umeshaandika? Hakuna nini? Hakuna utelezi, hakuna mashimo, hakuna mitego, hakuna vizuizi.
Utelezi, mashimo, mitego, vizuizi.
Wewe unayekwenda mjini, nenda, utakuja upate ufafanuzi baadaye kwamba ni vipi hakuna tena nini? Utelezi, mashimo, mitego na vizuizi. Njoo na sadaka yako ya kumshukuru Mungu na muziki mzuri kabisa wa kusindikiza sadaka hii ukiwa na furaha kubwa.
Afadhali Mungu Baba,
Haya, haya. Mungu abariki.
afadhali Mungu Baba, umekuja juu ya nchi, tumepona ni heri kuja mwenyewe. Afadhali Mungu Baba,
Muona akienda kumponya nani?
Nyoka mwenziwe.
Nyoka Wewe na akili zako na usomi wako tukikutuma kwenye pori kutafuta huo mtu ulikuwa huwezi kumuona, ila yeye anakujua.